Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni wakati mwingine tena tunakutana katika kile kipindi chetu kizuri, kipindi pendwa cha kila siku ya Jumatano, ambapo tunakwenda kutumia fursa hii kujifunza neno la Mungu, lakini pia kuwa na kipindi maalum cha maombi. Kumbuka mwisho wa kipindi chetu tutakuwa na muda mzuri wa maombi, na utatuma ujumbe wako mfupi. Usipige simu, tuma tu ujumbe mfupi wa maneno, na tutasoma baadhi ya meseji ambazo mtazituma siku hii ya leo. Nikukumbushe namba yetu itakuwa inapita hapo katika screen yako, lakini nikukumbushe tu kwa haraka, namba yetu ni 0755 93 2283. Na kwa wale ambao wako nje ya nchi ambao watatuma kwa njia ya WhatsApp, kumbuka unaanza na alama ya jumlisha, ni jumlisha 255 755 932 283. Tuma ujumbe mfupi wa maneno na tutakuwa tunasoma ujumbe wako. Baadhi ya jumbe tutakuwa tunazisoma, hatuwezi kusoma zote kwa sababu ya muda na message ni nyingi, lakini ule ujumbe ambao utautuma tutausoma. Kabla ya kuanza somo la siku hii ya leo, tuombe. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa neema yako na upendo wako. Asante maana umekuwa nasi, na tunapoingia kwenye kipindi hiki tunaomba neema yako iwe na kila mmoja wetu, tupatie nguvu ya kulielewa neno, lakini pia ukajibu maombi yetu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kwenye kipindi kilichopita tuliangalia jinsi ambavyo Yesu amewafundisha wanafunzi wake kuomba. Katika vitu ambavyo wanafunzi wa Yesu walihitaji kufundishwa ilikuwa ni kuomba. Hii inatupatia picha ya kwamba wakati fulani maombi yetu yamekuwa ni maombi yasiyo na matokeo, sio kwa sababu Mungu hayuko tayari kujibu, ila ni kwa sababu hatujui kuomba. Mtume Yakobo mahala fulani akaandika, anasema ya kwamba mnaomba hampati kwa kuwa mnaomba vibaya. Kwa hiyo kuna kuomba vibaya na kuomba kwa usahihi. Somo lililopita tukaona ya kwamba Yesu akawafundisha akamwambia, ninyi mnaposali salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Tukaona vitu viwili muhimu. Cha kwanza, Yesu anatuonyesha ya kwamba Mungu ni baba yetu. Unapoenda kwa Mungu ukijua kwamba ni baba yako, unapoenda kwa Mungu ukijua kwamba ni baba anayekujali, hata namna ya kuomba kwako inabadilika. Tukaona ya kwamba neno baba ambalo limetumika ni tofauti na baba yetu wa duniani jinsi tulivyomzoea. Anaonyesha ukaribu wa mtoto na mzazi wake. Na tukaona ya kwamba wenzetu wa Ibrania wana misamiati pia tofauti kidogo. Pale ambapo inapotumika kwa mtoto ambaye yuko karibu na baba yake, walikuwa wanatumia lugha ya Kiaramu zaidi ya lugha ya kwao. Kwa hiyo walikuwa wanatumia neno Abba, na Paulo anatumia neno Abba pia, anasema hivyo Roho hutufundisha, anasema nasi tunalia Abba, yaani baba. Haikuwa makosa kwa Roho Mtakatifu kuongoza matumizi mawili ya maneno. Marko ndiye naye akatuambia kwamba Yesu alipokuwa Getsemani alilia Abba. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hili sio jina ambalo limetumika kwa bahati, lilikuwa lina maana. Lakini anasema uliye mbinguni, yaani aliye juu ya yote. Ni Mungu ambaye yuko pote wakati wote, lakini anasema Baba yetu uliye mbinguni, anatuonyesha yuko juu ya kila kitu. Ukiwa na baba aliye juu ya kila kitu, una ujasiri wa kupewa kila kitu. Na hatuishii hapo. Leo tunaangalia sehemu inayofuata ya ile ambayo tumeiita sala ya Bwana, lakini kiukweli sio sala ya Bwana, ni sala yetu. Yeye ndiye ametufundisha sisi kusali. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 fungu la 9 tutaangalia na Luka sura ya 11 fungu la 2. Tuone jinsi wawasilishaji wawili hawa wanavyoweka vitu ambavyo vina uzito lakini na maana tofauti. Mathayo 6:9, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Tumemaliza muhtasari wa Baba yetu uliye mbinguni. Huyu baba ni baba yako, lakini yuko mbinguni, yuko juu ya magonjwa yote, yuko juu ya shida zote za kiuchumi, Yuko juu ya msongo wote, yuko juu ya bosi anayekusumbua, yuko juu ya dhambi zote anaweza kushindia, yuko juu ya yote. Ndipo anasema jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Huenda Jumatano ijayo tutaangalia ufalme wako uje, lakini leo tunaangalia jina lako litukuzwe. Ikiwa unapenda kuandika kichwa cha kila somo, andika maneno haya: takasa jina la Mungu katika maombi. Kumbe kuna taratibu za maombi, lakini moja ya taratibu mojawapo ni kulitakasa jina la Mungu. Anasema jina lako litukuzwe. Niweke kidogo maana hizi kabla ya kwenda mbali. Mungu sio jina, Mungu ni cheo. Kwa kila unapoona anasema Mungu, usije ukafikiri ndio jina lake. Hicho ni cheo. Ni kama vile mchungaji. Mchungaji sio jina, ni cheo. Lakini kila mchungaji ana jina lake. Kwa unaposema tu mchungaji, wanaweza wakaitika yeyote kama wako zaidi. Unaposema tu Mungu, wanaweza wakaitika miungu wengi. Wako miungu wengi sana. Paulo anasema ijapokuwa wako miungu ama mbinguni au duniani, kwetu sisi Mungu ni mmoja. Kwa hiyo kuna miungu wengi sana. Mungu ni cheo. Na Musa alifunuliwa jina lake. Alipomuuliza jina lako ni nani, akataja. Akasema mimi niko ambaye niko. Waebrania wanapouliza mtu jina lake, wanauliza tabia yake. Ndiyo maana yake. Na wakati Mungu anapomwambia Musa anapomwambia Mungu ya kwamba tafadhali nataka niuone utukufu wako, nijifunue kwangu, anasema Mungu akalitangaza jina lake. Mungu, Mungu si mwepesi wa hasira. Anataja tabia yake. Kwa hiyo kuna muunganiko mkubwa kati ya jina na tabia. Tuangalie Luka 11 fungu la 2. Anasema, akawaambia, msalipo semeni. Mathayo 6:9 anasema basi ninyi salini hivi. Luka mtafiti anasema akawaambia msalipo semeni. Kumbe kusali ni kusema, kuomba ni kusema. Wakati fulani unasubiria mpaka upate sehemu fulani upige magoti ili uanze kuomba. Anasema hata ukiwa tu kwenye kuongea kule kusema tu tayari ile ni dua. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe. Wakati Mathayo anasema jina lako litukuzwe, Luka anasema jina lako litakaswe. Na leo nimewambia tunaongelea takasa jina la Mungu katika maombi. Kwanza mtambue ya kwamba ni baba yako. Hii ni la msingi sana. Kosa ambalo linafanywa na wahubiri wengi siku hizi za mwisho, wanahitaji Mungu aonekane kwamba ni wa wahubiri, Mungu ni wa mchungaji, Mungu ni wa fulani. Hataki muumini naye muone Mungu ni wa kwake. Yesu anasema huyu Mungu nayeongea habari zake, huyu baba ambaye naongea habari zake ni wa kwenu pia. Usimshangae wakati anapopaa Mariamu anahitaji kumgusa, akamwambia usiniguse, maana ninaenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Anamilikisha kwako. Ndipo anasema jina lako litukuzwe, jina lako litakaswe. Luka anatumia neno jina lako litakaswe. Nami nakuja kuuliza swali unayenitazama leo, kulitukuza jina la Mungu au kulitakasa jina la Mungu katika maombi, maana yake ni nini? Hatuwezi kuelewa maana yake mpaka tuanze kutembea katika tamaduni za waandishi. Kila watu wana tamaduni yao na lugha yao, wana namna wanawasilisha mambo. Waliofuatilia kipindi kilichopita, ile awamu ya kwanza, nikasema ya kwamba unapoongea lugha ya mkoloni au lugha ya Kiingereza inategemea uko nchi gani. Ukienda Australia wana misamiati ni ile ile ya Kiingereza, lakini kwa ina maana nyingine. Unapoenda Uingereza nao kuna msamiati ambao unafanana ule ule, lakini huenda kwao una maana nyingine. Unapoenda Marekani wana msamiati na wenyewe ni ule ule, lakini una maana tofauti. Kwa hiyo kuna namna tu ukiongea mtu anajua kwamba umetokea sehemu fulani. Ukifika Marekani wana majimbo tofauti. Kuna namna ukiongea anajua kabisa umetokea jimbo fulani, maana wao wanatamka hivi. Elewa msamiati na tamaduni ya watu. Kwa hiyo Waebrania wanaposema kutakasa jina la Bwana, kulitukuza jina la Bwana, Wana maana yao tofauti, na tuanze kuiangalia. Kitabu cha Yeremia sura ya 17 fungu la 22 kuna maneno yafuatayo. Anasema, wala msitoe mzigo katika nyumba zenu siku ya Sabato, wala msifanye kazi yoyote, bali itakaseni siku ya Sabato kama nilivyowaamuru baba zenu. Haya, twende tuangalie maana ya neno kutakasa sasa. Kama anasema itakaseni Sabato, na Sabato ni siku, unaioshaje ili iwe safi? Ikiwa kutakasa maana yake ni kufanya safi. Siku ya Sabato ikifika, mwanga wake ni ule ule sawa na siku ya Jumatatu, sawa sawa na Jumatano. Lakini hapo anasema itakaseni. Neno kutakasa kwa Waebrania ina maana zaidi ya kuosha. Wao wana maana wakati mwingine ya kutenga, kuweka wakfu, kufanya maalumu. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 anapoongelea habari ya amri ya Sabato kuanzia fungu la 8 mpaka la 11, anasema hiyo siku imetakaswa. Hana maana kwamba ni safi kuliko siku zingine zote, ana maana imetengwa. Kwa hiyo neno kutakasa, anaposema jina la Mungu litakaswe, haina maana kwamba jina la Mungu ni chafu kwa hiyo lisafishe. No, ana maana kwamba ulitenge, kwa maana ya kwanza. Tutaona maana nyingine hapo baadaye. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 3 ambayo nimekwisha kuitaja tayari, anasema Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo hapa neno kutakasa linamaanisha kutenga. Ndipo turudi pale juu sasa, anaposema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Luka anasema msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe. Nenda na hii maana sasa. Kama neno kutakasa kwa muktadha huu halina maana ya kuosha au kusafisha tu, nimesema tu, ina maana lina maana hiyo na zaidi, ina maana kutenga. Mtenge Mungu tofauti na miungu mingine. Mfanye Mungu kuwa tofauti na kazi zako. Mfanye Mungu kuwa tofauti na vitu vyote vingine. Inapokuja kwenye ibada, Mungu ana haki yake tofauti na ajira. Nimesema hili mara kwa mara, nirudie kwako unayenitazama. Inapokuja hoja ya ibada, bosi wako anakuwa chini, Mungu anakuwa wa kwanza. Usije mbele za Mungu na maombi yako ili hali umemfanya mtoto wako kuwa wa kwanza kuliko Mungu. Na Mungu anataja kwenye amri zake mojawapo wazi kabisa, unapoingia kwenye mahusiano na Mungu anatangaza mkataba wake mapema. Ni sawa na ndoa. Mtu anapoingia kwenye ndoa, unatangaza kwanza kiapo cha ndoa, vigezo na masharti kuzingatiwa. Unapoingia kwenye mkataba na Mungu kwamba huyu ndiye Mungu wako ambao utamfuata, lazima akutangazie mkataba wake. Ndugu yangu unayenisikiliza na kunitazama, amri 10 za Mungu sio za kila mtu, ni za wale tu waliochagua kumtii Mungu, waliochagua kuingia kwenye ndoa na Mungu. Kwa hiyo siwezi kupigia kelele habari za amri 10 za Mungu kwa mtu aliyeamua kwamba yeye hayuko tayari kuungana na Mungu. Unapoungana na Mungu ndipo Mungu anakuambia ninakuokoa kwanza. Nilisema hili na nirudie tena, hatutendi matendo mema ili tuingie mbinguni, ila tunatenda matendo mema kwa vile sisi ni raia wa mbinguni tayari. Tuna mkataba na Mungu. Katika mkataba wake Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Ameshatangaza kabisa kwamba ana wivu. Sasa wivu wake ukoje? Anakuambia usiwe na miungu mingine ila mimi. Ndipo Yesu anaambia wanafunzi wake, na ninyi mnaposali salini hivi: Baba yetu. Mtambueni kama ni Baba, jueni yuko juu ya yote, lakini jina lake litofautishwe na majina mengine. Maana yake tabia yake itofautishwe na tabia nyingine. Ndipo anasema kwenye Mwanzo 2:3, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo akaitenga hiyo siku. Mungu anatengwa katikati ya miungu yote. Usimchanganye na miungu mingine. Kwa lugha rahisi, unampa kipaumbele. Mtume Petro anaandika maneno haya kukazia hili kwenye Petro wa kwanza sura ya 3 fungu la 14, lakini mjapoteswa Kwa sababu ya haki mna heri au mmebarikiwa. Ukiona kuna mtu anakutesa kule kazini kwa sababu ya haki, furahi, una baraka wewe. Usiteswe kwa sababu wewe ni mwizi. Usiteswe kwa sababu wewe ni mzinzi. Usiteswe kwa sababu wewe ni msengenyaji. Teswa kwa sababu ya haki, una heri. Ndipo anasema hivi, msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Angalia, kuna vitisho utapata. Kuna watu katika maisha umepokea vitisho vya wachawi, umepokea vitisho vya kibiashara, umepokea vitisho vya ndoa, umepokea vitisho vya magonjwa. Kuna kosa unalofanya, usiogope vitisho, bali mtakase Kristo ndani ya moyo wako. Kumtakasa Kristo maana yake ni nini? Mtenge awe maalum kuliko shida zako. Fanya Kristo awe mkubwa kuliko matatizo. Usiakuze matatizo kiasi kwamba Kristo humuoni, bali mtakaseni Kristo. Hilo ni fungu lile la 14 Petro wa kwanza 3. Baadhi ya tafsiri ambazo unazitumia wewe zimefanya bali mtakaseni Kristo kuwa fungu ambalo linajitegemea, wakalifanya fungu la 15. Kwa mfano Biblia Habari Njema kwa Watu Wote imeifanya lile fungu lijitegemee. Anasema neno haya, lakini mtukuzeni Kristo kama Bwana mioyoni mwenu, muwe tayari kumjibu yeyote atakayeulizeni juu ya matumaini yaliyo ndani yenu. Haha, kumbe Kiswahili cha zamani amesema bali mtakaseni Kristo mioyoni mwenu. Kiswahili cha kisasa kinasema lakini mtukuzeni Kristo kama Bwana mioyoni mwenu. Maana yake ni nini? Hata kama kuna changamoto unazozipitia, mtukuze Kristo katika moyo wako. Ayubu anasema nini wakati wa changamoto? Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Wewe unayepitia changamoto ngumu katika maisha, mtakase Kristo katika moyo wako. Wewe unayepitia magumu katika maisha yako, acha kutukuza matatizo, mtukuze Kristo. Anza kubadilika kuanzia sasa. Usiongee sana juu ya shida zako, ongea sana juu ya Yesu. Usianze kuyaona matatizo kuwa makubwa, muone Kristo aliye mkubwa, yuko juu ya yote. Isaya 8:12. Kumbuka tunaongelea tu jina lako litukuzwe. Unaposoma ile sala ile ambayo tumeita sala ya Bwana, unaweza ukaenda kwa haraka tu kwa kuikariri, lakini ina maana kubwa. Kila sentensi ina nguvu yake. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 8 fungu la 12 kuna maneno haya: msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema ni fitina. Msihofu kwa hofu yao, wala msiogope. Kuna maneno mazito nataka uyaelewe haya. Mimi sijui kuna watu gani katika maisha yako ambao wanakutishia. Mimi sijui. Mimi sijui ni uchumi, sijui ni dhambi ambayo umeshindwa kuiacha, inakuongelesha akilini kila saa, kila ukitubu kesho imerudi, kila ukijaribu kupiga hatua imekushikilia kiasi kwamba unadhani ya kwamba imeshakushinda. Sikiliza maneno haya, Isaya 8:12, msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema. Kila ambacho kitasemwa na dhambi na watu na nini, usikichukulie kama ni fitina, ni fitina. Lakini anasema msihofu kwa hofu yao. Yaani unajua unachangamana na watu kiasi kwamba wanakuambukiza uoga wao. Wanaogopa bundi na wewe unaogopa bundi. Mcha Mungu mzima kabisa, bundi analia usiku alafu anachoma chumvi ili bundi aondoke. Kwa hiyo umeshaambukizwa, umefanana na wao. Msiogope kama wanavyoogopa wao. Sasa anasema mchungaji, sasa mimi nikisikia bundi kabisa amekuja analia hapo kila wakati nifanyeje? Mtakase Kristo moyoni mwako. Tena mshukuru, mwambie Mungu, ninakushukuru sana kwa kuleta bundi, maana bundi ni maarufu kwa kula panya. Kwa hiyo huenda Bwana amegundua una panya wengi wanakusumbua akakuletea bundi. Kila kitu kichukulie katika mfumo wa kumtakasa Kristo. Usiogope kama wanavyoogopa wao. Paka wanalia kila siku hapo. Paka wameshagundua hapo nyumbani kwako kuna amani, ndio maana wakaamua waje wakae hapo. Wewe unaanza kuona vibaya. Msiogope kama wanavyoogopa wao. Anasemaje Isaya fungu la 12? Anasema wala msiogope. Fungu la 13, Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa, Na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu. Haleluya! Kama ukimfanya Bwana kuwa utisho wako, wachawi watakimbia. Mfanye Bwana kuwa ndiye boss, ndiye mtawala ndani ya moyo wako. Usiruhusu hofu ikaingia moyoni. Wale ambao mmetumia bahari au maziwa kwenye kusafiri, iko rahisi namna hii. Maji yakiwa nje ya boti uko salama, lakini yakiingia ndani ya boti unaweza kuzama. Hofu ikiwa nje yako uko salama, hofu ikiingia ndani yako unaweza kuzama. Usiruhusu hofu ingie ndani yako, na kama ikiingia, maji yakiingia kwenye boti huwa tunachota na kutupa nje. Na hofu ikiingia ndani yako usiruhusu ikae, tupa nje, mtakase Kristo akae ndani yako. Haleluya. Nakumbuka kile kisa wakati Yesu amelala ndani ya boti. Biblia haisemi Yesu akiwa ndani ya boti mawimbi hayaji. Usije ukachanganya mafaili, yatakuja. Na Yesu yupo na mawimbi yatakuja. Kwa usije ukasema au Mungu ameniacha ndio maana napitia changamoto. Yupo na yuko ndani yako, ila mtakase. Wale jamaa wakakosea wakati mawimbi yamekuwa mengi, wakaanza kuogopa. Lakini namuona Yesu alipoamka, cha kwanza alichowauliza, anaambia mbona mmeona hofu? Imani yenu iko wapi? Yaani vyombo vya kuchotea maji na kuyatupa nje viko wapi? Mbona nilishawapa? Imani ni chombo cha kuchotea hofu na kuitoa nje, kwa sababu Kristo yuko ndani. Akikaa Kristo ndani hakuna ambacho kitakutisha. Anasema hivi fungu la 13 Isaya 8, Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu. Nikifika hapa namkumbuka mtu ambaye wengine vijana huenda wanamfahamu sana, ni mwanamuziki maarufu ambaye amepondwa sana kule nchini Marekani. Hata baadhi ya Wakristo hawaamini kama amempokea Yesu kweli kweli. Anaitwa Kanye West. Akiwa anafichua ufedhuli mkubwa wa muziki wa hip hop na kizazi kipya na waabudu shetani ulivyo. Siku moja alikuwa anahojiwa kwenye television, akaulizwa akamwambia, Kanye West, wewe huogopi? Anasema naogopa. Akaulizwa, sasa mbona unaongea kwa ujasiri namna hii? Anasema ninamuogopa yule ambaye nisiposema atanihukumu, siwaogopi wao. Kwa hiyo hofu yake anamuogopa Mungu kuliko watu. Na mimi nakuuliza unayenitazama, nani unamuogopa zaidi? Lazima ujiulize unapoingia kwenye jambo lolote, lazima ujiulize nani unamuogopa zaidi. Biblia inasema muogope Mungu. Haina maana ni uoga wa kutetemeka, hapana, lakini ana maana ni uoga wa heshima. Kama ni uoga wa heshima, wewe uwe na ile hali ya kumpa Mungu kila kitu katika maisha yako. Sikiliza maneno haya kwenye kitabu cha Isaya hiyo hiyo sura ya 8 fungu la 12 mpaka 13. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Nilisema hivi, msomaji mzuri wa Biblia hategemei toleo moja. Kwa hiyo soma kwenye matoleo mbalimbali ndipo uweze kuona. Sikiliza maneno haya. Anasema katika Kiswahili cha kisasa, usijumuike nao katika njama zao. Kwa hiyo hata kama una marafiki kiasi gani, ikishakuja njama wewe waangalie kwa umakini. Anasema wala usiogope yale wanayoyaogopa, wala kuwa na hofu. Kuna wacha Mungu kabisa wanaogopa sawa na watu ambao hawamchi Mungu. Wana hofu ile ile, yaani hakuna tofauti. Hakuna tofauti kati ya wewe na wao. Kile ambacho wanakiogopa na wewe unakiogopa. Ni aibu. Msimamo uko hivi, ndugu zangu, mmesikia hili pia. Ni kosa la jinai kwa mtoto wa Mungu kuhama mtaa kwa sababu ya wachawi. Yaani kama unahama mtaa kwa sababu ya wachawi, umetia aibu katika ulimwengu wa roho. Unamtia aibu Mungu mpaka Mungu anasema nimezaa nini hapa? Ni sawa na wewe una mtoto wako ana miaka 18 anaogopa kuku. Yaani akiona kuku anakimbia. Wewe mzazi utajisikia useme hivi nimezaa nini hapa? Akiona kuku mtoto anakimbia. Na wewe ukiona mchawi unakimbia. Hakuna habari ya kuhama mtaa kwa sababu ya wachawi. Wao ndio wanatakiwa wahame mtaa. Yaani wewe tengeneza mazingira ya maombi mpaka wenyewe waone hapa hapafai, waondoke. Mtakaseni Kristo. Kiswahili cha kisasa kimeweka vizuri sana hili fungu, anasema usijumuike nao katika njama zao. Wakikuita kwenye tambiko usiende. Wakikwambia kupiga ramli usikubali. Wala usiogope yale wanayoyaogopa, wala kuwa na hofu. Alafu ndipo Mungu anatamka maneno haya mazito. Anasema nitambue mimi peke yangu. Haleluya.
Mwenyezi Mungu wa majeshi, kuwa mtakatifu, utaniogopa na kunicha mimi peke yangu. Ndivyo Mungu anavyosema. Mwandishi mmoja ambaye nimempenda sana katika ile anapoongelea habari ya kutakasa jina la Bwana, jina lako litakaswe, jina lako litukuzwe, anaitwa Albert Mohler, kwenye kitabu chake cha Prayer That Turns the World Upside Down, kwenye kichwa kinachosema The Lord's Prayer Manifest, ukurasa wa 61, anasema wakati Yesu anapomuomba Mungu kutakasa jina lake, anamuomba Mungu atende kwa njia ambayo anaonyesha wazi utakatifu wake na utukufu wake. Sikiliza vizuri hapa. Kumbe tumemwomba Mungu, lakini maombi yana malengo ya kutupa sifa sisi. Hapa anasema kila unachokiomba hakikisha utukufu utakuwa ni kwa jina la Mungu. Lakini tumejawa na ubinafsi. Kila kitu tunachokiona, tunachokifanya mara nyingi kimejawa na ubinafsi. Wanasaikolojia wana kitu wanachokiita ego. Mpaka kuna bwana mmoja akaandika kitabu anasema ego is the enemy. Hii hali ya kujisikia mimi, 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 kila kitu ni mimi. Kwa hiyo hata vita tulionayo ni vita ya ubinafsi. Kila kitu ni mimi. Kumbe inatakiwa kila ombi tutakaloomba utukufu uwe wa Mungu. Jina lako litukuzwe. Kama nikifaulu mitihani ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kama nikipata fedha ni kwa utukufu wa Mungu. Kama unamuomba Mungu akupatie mtoto kwa muda mrefu, ambapo umeomba upate mtoto na hupati, lengo lako ni nini? Ni kuwatangazia watu kwamba na wewe una uzazi? Hapana, ni jina lake litukuzwe. Hana alipoomba Bwana akamjibu akapata mtoto Samueli. Hatujui watoto wengine waliozaliwa baada ya hapo, hatujui, lakini jina lako litukuzwe. Mungu analinda jina lake kuliko kitu chochote. Hapa nataka unayenisikiliza, kabla hatujafika mwisho uweze kuelewa hapa, ili kale kakiburi kako kaanze kushuka taratibu taratibu. Nitakupa ushahidi hapa. Ukiona Mungu amekutendea, usije ukawa na kiburi kwamba ni kwa sababu ulifunga sana. Mungu analinda jina lake. Hata wewe uliyeko hapa, ukisikia jina lako linachafuliwa, utapambana kuliosha. Lazima jina ulilinde. Kwenye kitabu cha Isaya sura 48 fungu la 9 kuna maneno haya: kwa ajili ya jina langu nitaahirisha hasira yangu, na kwa ajili yako nitajizuia, ili nisifiwe wala nisikukatilie mbali. Kumbe unapoona Mungu amekutendea, unaweza ukadhani kwamba ni kwa sababu ulifunga na kulia sana. Nasema hakuna. Mungu alikuwa analinda jina lake. Kwa taarifa yako unayenitazama, hata dhambi zako zinafutwa kwa ajili ya jina lake. Kwenye kitabu cha Zaburi 23 fungu la 3 kuna lile ambao Daudi anasema, huisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Maana yake ni nini? Ukiona Mungu amekuongoza kwenye njia iliyo sawasawa, sio kwa sababu wewe una akili kuliko watu wote, ni kwa ajili ya jina lake. Kwa ajili ya jina lake. Mungu anapokusamehe dhambi ni kwa ajili ya jina lake. Mungu anapokufanikisha ni kwa ajili ya jina lake. Kila unachokifanya mtukuze yeye. Anasema naye ataongoza mapito yako. Nikwambie hii sentensi ikusaidie kwenye maisha yako. Nyie mmeona kwaya ambazo zimekuwa maarufu sana duniani, hata Afrika. Najua natazamwa na watu kutoka Kongo, Rwanda, Tanzania. Na kuna baadhi ya kwaya mpaka sasa hivi hatuzioni tena, zimeshakwisha. Ukichunguza makosa waliofanya ni nini? Walijitukuza wao badala ya jina la Mungu. Nendeni mkaangalie hata wafanyabiashara ambao sio wacha Mungu, lakini wana tabia ya kusaidia jamii. Yaani kila wanachokipata kinarudi kwa jamii. Ina maana wanaporudisha kwa jamii, yule mtu ambaye amepokea anamsifu Mungu. Hawa wafanyabiashara wanadumu. Nenda kaangalia wafanyabiashara waliofanikiwa sana ambao wana viburi na kujiona wao ndio wao, wako wapi? Kwisha. Jina la Mungu lazima litukuzwe. Na nilipogundua hili nikasema hivi, kumbe hata Mungu kama amekupa karama yote na kipaji chochote, usijisifie, ni kwa ajili ya jina lake. Ukiona biashara zako zinafanikiwa, acha kusifia mbinu za kibiashara, ni kwa ajili ya jina lake.
Hata kama ulisoma kitabu kikakufundisha mbinu za biashara, ukafanya marketing, ni kwa ajili ya jina lake. Hicho kitabu alikuongoza yeye, ni kwa ajili ya jina lake. Mungu atusaidie sana. Fungu la 11, Isaya 48 anasema, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu, anarudia mara mbili, nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Wala sitampa mwingine utukufu wangu. Maana yake ni nini? Kuna vitu Mungu amekufanyia ili kulinda status yake. Haleluya. Yaani sio wewe, usije ukawa na kakiburi ukasema unajua Mungu alikuwa analinda status yake. Mungu akasema huyu mtu ngoja niweze kufanya hivi kwa ajili ya kulinda status ya jina, kwa ajili ya jina lake. Sikiliza maneno haya. Ezekiel 20 fungu la 14 anasema, lakini hey, Mungu akusaidie uweze kuelewa hili fungu vizuri. Lakini nalitenda kwa ajili ya jina langu, lisitiwe unajisi machoni pa mataifa ambao naliwatoa mbele ya macho yao. Oh, maana yake ni nini? Kuna vitu Mungu amekutendea ili wale wanaokuzunguka wakiri kuna Mungu. Haleluya. Hapa naongea na mtu ambaye unanitazama, umeshauriwa uende kutambika, umeshauriwa uende kwa waganga, shida yako haijaisha, na mimi nakutangazia, endelea kushikilia msimamo kwa ajili ya jina la Bwana. Mpendwa unayenitazama, tunaposema jina lako litakaswe, hili jambo linakuja kwanza katika sala ya Bwana. Inaanza pale mwanzoni kabisa. Yesu anaondoa lengo kutoka kwetu na kuelekeza fikra zetu kwa Mungu. Inamhusu yeye na utakatifu wake na kazi yake ulimwenguni. Yesu alitufundisha kuanza sala zetu kwa kumtambua Mungu ambaye tunasali kwake. Yeye ni Baba mwenye upendo ambaye hutualika katika uwepo wake, anatujali kikweli. Mungu ni mtakatifu, anastahili heshima yote, na kipaumbele chetu na cha kwanza ni kuomba ili ulimwengu uone jinsi alivyo mtakatifu. Hesabu 20 fungu la 12 anasema, Bwana akamwambia Musa na Haruni, sikiliza vizuri hii, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Sasa sikiliza maneno ya mkoloni kwa lugha ya Kiingereza, kosa alilofanya ili uweze kuelewa. Kiswahili kimeweka hivyo, ila katika lugha ya Kiingereza wakaweka vizuri zaidi. Anasema, and the Lord spake unto Moses and Aaron, because you believed me not, kwa kuwa hamkuniamini, to sanctify me in the eyes of the children of Israel, na kunitakasa. Hamkunitakasa mbele ya macho ya wana wa Israeli. Kosa liko wapi? Mungu alimwambia Musa, nenda kawaambie mwamba utoe maji. Yeye Musa alipofika pale akamwambia, niwatoleeni maji. Ina maana kwamba utukufu ni wa kwangu, mimi ndio nimetoa maji. Mungu anasema hili ni kosa kubwa sana, hamkunitakasa mbele ya watu. Na mimi nakwambia kama kuna kosa ulifanya ukajiinua wewe mwenyewe katika yote uliyofanya, leo ni siku ya kutubu, rudi kwa Bwana. Na kila utakachokifanya mtukuze Bwana. Wakati ukianza kutuma zile message ili tuweze kuingia kwenye maombi sasa, nataka usikilize ili fungu katika Biblia ambayo wanaitumia ndugu zetu Waebrania katika lugha ya kwao. Nami nasoma kwa lugha ya Kiingereza ijapokuwa katika muktadha wa Kiebrania. But Adonai said to Moshe and Aaron, because you did not trust me, hamkuniamini, so as to cause me to be regarded as holy by the people of Israel. Mungu alitaka atambuliwe kuwa ni mtakatifu anayetimiza maagano. Tunapoingia kwenye kuomba sasa, namba yetu ambayo ni jumlisha 255 kwa walio mbali, 755 93 22 83. Kile utakachomwambia Bwana leo ni kwa utukufu wake. Jina lake litukuzwe. Ni kitu gani ambacho namwambia Bwana? Ninaanza kusoma zile meseji chache ili tuingie kwenye maombi sasa. Moja anasema, Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, mimi naitwa Mary, nipo Sengerema. Naomba uniombee ulinzi kwa Mungu, maana nilipotelewa nguo kwenye mazingira ya kutatanisha. Mary, nami nakwambia mtakase Kristo ndani ya moyo wako, usihofu chochote. Message nyingine, barikiwa pasta na somo zuri, niombee nipate mtoto kwa ajili ya jina lake Mungu. Bwana atakutendea. Naomba mnisaidie kuomba, ninateswa na nguvu za giza na nimeolewa na familia ambao wanaabudu mambo ya uganga na uchawi. Na mimi nakwambia leo tutaomba kwa ajili yako, lakini utukufu ni wa Bwana. Mwisho kabisa, zile message nyingine ambazo tutazisoma baada ya hapo tutaziingiza kwenye maombi, lakini mwisho kabisa anasema Mungu akubariki sana, nabarikiwa sana na mafundisho haya. Huyu ni Gabriel kutoka kule Tabora. Naomba maombi kwa ajili ya mtoto wangu mgonjwa, anasumbuliwa na tumbo sana hadi anashindwa kusoma, lakini hapati utulivu shuleni. Hili nalo tunaliingiza kwenye maombi. Tunapoenda kuomba sasa, katika dakika hizi chache ambazo zimesalia, dakika 3 za maombi, popote ulipo kumbuka haya, katika kile ambacho Bwana atakufanyia ni kwa utukufu wake. Na tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, leo tumejifunza jina lako litukuzwe. Tumekuwa na maombi wakati mwingine ambayo yamelenga kuleta utukufu kwa watu, kuleta utukufu kwetu. Tumekosea, tunaomba utusamehe. Na wakati fulani tumetamka mafanikio yetu kana kwamba ni sisi, tusamehe. Leo umetufundisha jina lako litukuzwe, na tukiweka tumaini letu kwako, tukawa tunaomba kwa ajili ya utukufu wako ili watu wengine wakujue wewe, ili waokolewe. Baba, nakusihi leo kila anayesikiliza, kila anayefuatilia kile alichokiandika, meseji zinavyoendelea kuingia, wewe unasoma hizi message, maana unasoma mioyo. Anayehitaji mtoto mpatie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Anayehitaji ajira mpatie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Anayehitaji uponyaji mpatie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ambaye anaomba kwa ajili ya mtoto wake, mguse yule mtoto kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kuna watu wamefungwa na nguvu za giza ambao wanafuatilia kipindi hiki sasa. Baba, nakusihi ukawafungue wawe huru na zile nguvu za giza kuanzia sasa ziondoke kwa jina la Yesu Kristo. Wanapopokea kufunguliwa kwao, jina lako litukuzwe. Baba, ninakutukuza, ninakuinua kwa kuwa wewe ndiwe unayetenda yote haya. Bariki biashara ya mtoto wako. Kuna mtu anayeteswa kwa ajili ya haki, ukapate kumsimamia. Kuna watu wana kesi mahakamani, simama ukawatetee. Jina lako litukuzwe. Kila kitu chetu ni kwa utukufu wako. Na mwisho wa yote, pokea sifa, maana unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa mtazamaji, tunapofika mwisho wa kipindi hiki, nikukumbushe meseji zote ambazo mtazituma tutaendelea kuziingiza kwenye maombi. Bwana akubariki.